Karibu sana mtazamaji wa BTV Online katika BTV News ambayo inakujia kupitia BTV Online. Mimi naitwa Edita Mloli, nikukaribisha sana tuweze kuungana pamoja kuanzia mwanzo hadi tamati. Karibu.
BTV News.
Na tukianza na mwanamuziki na mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa mkoani Arusha, Jimmy Kimutuo, ambapo amezungumza na BTV Online kuhusiana na event inayotarajiwa kufanyika tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2018. Kwa undani wa habari hii basi tuungane na mwandishi wetu Elias Mokiwa.
Kwanza ninashukuru sana kwa nafasi ambayo nimepata ya kuzungumzia hii tukio litakalofanyika tarehe 2 mwezi wa 12. Haya ni maono ambayo Mungu alinipa na yanaitwa Worshipers Altar. Kwa Kiswahili utasema madhabahu ya mwabudu. Ni madhabahu ambayo imekusudia kuwaleta pamoja waimbaji na wapigaji. Tunaanzia Arusha, lakini wapigaji na waimbaji ni kati ya makundi ambayo tumesahaulika sana. Na lengo kubwa la kusanyiko hili ni kwamba waimbaji na wapigaji tutakuja pamoja, alafu tutafundishwa. Tutafundishwa mafundisho hasa ya kiroho yanayohusu mambo ya rohoni na kutusaidia sisi kama waimbaji. Kwa hiyo kuna misingi fulani ambayo tunaipasa kuipata sisi kama wapigaji na waimbaji, kama wana wa Asaf niseme kwa ufupi. Yani kuna misingi fulani ambayo tunaikosa, ndio maana hata theme ya event yangu nimeita Back to the Roots. Maana yake turudi kwenye misingi ya kabisa ili tukae vizuri na Mungu na utumishi wetu uwe wa faida kubwa. Kwa hiyo kutakuwa siku hiyo kutakuwa ni more of mafundisho, hakutakuwa zaidi na kwa maana ya performances na kuimba na music na nini itakuwepo, lakini kwa sehemu ndogo, ila sehemu kubwa itakuwa mafundisho. Watakuwa watumishi wa Mungu mbalimbali watakaotufundisha mafundisho mbalimbali ambayo yatatusaidia sisi wapigaji na waimbaji ili tufanye vizuri sana katika tasnia yetu ya muziki wa Injili. Tutaanzia Arusha kama ambavyo nimesema, lakini tutafanya nje ya Arusha pia. Tutaenda Moshi, tutaenda Dar es Salaam, tutaenda Mwanza na maeneo mengine, na tutaifikia Tanzania yote kwa utukufu wa jina la Yesu.
Mtazamaji wa BTV News ndani ya BTV Online, ikumbukwe kwamba tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2018 kuna eventi nyingine ambayo inatarajiwa kufanyika hapa hapa mkoani Arusha. Kuhusiana na swala hilo basi, BTV Online imeweza kuwatafuta waandaaji wa eventi hizo ambaye ni Kelvin Weber pamoja na Jimmy Kimutuo ili kuweza kuzungumzia mgongano wa eventi hizi mbili kwa wakati mmoja. Tupate undani wa habari hii.
Lakini niseme tu hivi, tumewasiliana na Kevin. Kevin ni kijana wangu sana. Ni kijana, nikisema ni kijana wangu, ni kijana wangu, namaanisha kweli ni kijana wangu. Tuliwasiliana. Of course mimi ili wazo nilikuwa nalo muda mrefu kidogo. Nilichelewa tu kulitoa kwenye mitandao na hivyo watu kufahamika, lakini ni kitu ambacho nilikuwa nacho kwenye mawazo yangu kwamba na nikamuomba Mungu kabisa na nikapewa hiyo tarehe 2 ya mwezi wa 12. Kwa hiyo kitu ambacho nilifanya, niliwasiliana na Kevin, na of course aliwasiliana na mimi akaniambia, bro, ninaomba kama ikiwezekana nipeleke mbele hiyo tarehe, kwamba nisifanye tarehe 2, nipeleke mbele ipishe hiyo. Lakini nikamtia moyo, nikamwambia hivi, vitu vya kimungu, yani Mungu akikwambia, Mungu ni wa majira na nyakati. Yani Mungu akikwambia anataka ufanye kitu fulani kwa ajili yake siku fulani, yani you better obey. Yani fanya hivyo hivyo, yani haijalishi watu watakuja, haijalishi watu hawatakuja, haijalishi kitu gani kinafanyika, kwa sababu Mungu anao watu wengi. Yani Mungu ana watu wengi kabisa. Kwa hiyo mimi nikamtia moyo Kevin, nikamwambia una baraka zangu zote kabisa, you just go ahead, na ninajua na umefanya vizuri kunijulisha kwamba event yako ipo, una baraka zangu zote, fanya kabisa na Mungu atakusaidia. Lakini pia mimi nitafanya huku kwa sababu sasa tayari hiyo tarehe nilishapewa na Mungu kwamba nifanye hiyo tarehe 2 Disemba, na nikamwambia nina uhakika pia Mungu wewe alikwambia ufanye tarehe 2 Disemba. Kwa hiyo nikamwambia Mungu ana watu wengi, kwa hiyo hamna shida. Yaani kuna ambao watakuja huku, lakini pia kuna ambao watakwenda kule, yani yote ni mema kabisa, wala hakuna shida yoyote. Tulishawasiliana na kila kitu kiko set.
Yes, Kevin, tarehe 2 ya mwezi huu wa 12 kuna event mbili, lakini leo tumefanya jitihada za kumtafuta Jimmy Kimutuo aweze kuzungumzia juu ya event ambayo yeye anaifanya. Wewe unaizungumziaje hizi event kama wewe Kevin Weber?
Brother Jimmy mimi kwangu ni baba. Kwangu mimi ni baba na ninajifunza vingi na naendelea kujifunza vingi kwake. Na nilipoona hiyo posters, kwa sababu nilianza kutangaza mapema sana event yangu. Kwa nilipokuja kuona hiyo poster, nilijaribu kuzungumza naye namna gani tuweze kuliweka hilo swala la hizo event, tuiwekeje ili ikae sawa, tuweze kufanya ikae vizuri. Katika mazungumzo yetu tulifika mwafaka na makubaliano ya kwamba bwana sawa, yeye aendelee kuandaa na mimi niendelee kuandaa.
Kwa hiyo ndani ya hiyo ambao ukweli nilitamani kama ingewezekana angeongeza nguvu kwangu tupush ili pia inapofika kwenye hiyo nani ya kwake tuongoze kupush, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba ratiba wote zimeweza kugongana na ni lazima iweze kufanyika siku hiyo. Kwa hiyo nikaona basi sio mbaya, wote tuweze kufanya tu siku hiyo, hakuna shida, tufanye tu wote kwa pamoja, tushirikiane, kila mmoja kwa sehemu yake. Najua Mungu anao watu, kwa Mungu ameandaa watu wale waliokusudia kule kwa ajili ya kuandaliwa, na sisi huko haina shida. Tukaona tu ni sawa, acha tu ifanyike hivyo.
Event zote mbili zitafanyika tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2018, ikiwa ni mwisho kabisa mwa mwaka.
Na tarehe 2.
Jina langu naitwa Elias Mukiwa kutoka hapa BTV Online. Endelea kutufuatilia.
Kanisa la Anglican St James hapa mkoani Arusha lipo katika maandalizi ya kufanya mkutano mkubwa wa Injili unaotarajiwa kuanza siku ya Jumapili ya tarehe 18 mwezi huu. Tupate undani wa habari hii.
Tunashukuru Mungu kwa maandalizi tunayoendelea nayo mpaka sasa. Tunaandaa mkutano wa mavuno, wiki ya mavuno. Mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya setup ya vyombo. Tunategemea mpaka kesho saa 4 kila kitu kiwe kimewaka, tuwe tumekamilisha maandalizi yetu. Tunawakaribisha wote ambao mpo mnatutazama, karibuni sana St. James. Ni semina ya mavuno, itakuwa ya baraka sana. Na kuna vitu vingi vizuri na wagonjwa wenye shida mbalimbali pia wataombewa. Tutakuwa hapa na mtumishi wa Bwana, wachungaji wamejipanga vizuri na sisi tumejipanga vizuri. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Naona kuna jukwaa hapa, nini kinaendelea mchungaji?
Haya ni maandalizi tu ya mkutano ambao mkubwa sana wa Injili ambao tumeuandaa hapa kanisani St. James. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wa mkoa wa Arusha waweze kuja, maana kuna mwinjilisti mkubwa kabisa wa kimataifa Wilson Ndogo atakuwa akihudumu mahali hapa. Pia tutakuwa kuna uimbaji, kwaya zetu zote za kanisani hapa, Shangilieni Upendo kwaya zote zitakuwa hapa na waimbaji moja moja. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wa Arusha waje wahudhurie mahali hapa, maana Mungu anaenda kuonekana na inaenda kuwa ni wiki ya tofauti kabisa.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kufuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Waweza kutufuatilia zaidi katika mitandao ya kijamii. Facebook tunapatikana kama BTV Online, lakini pia waweza kutufollow Instagram BTV Online. Waweza pia kusubscribe YouTube channel yetu ukiandika BTV Online. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi naitwa Edita Mloli, nikushukuru sana kwa kuwa nami. Karibu tena wakati mwingine.